Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, kupitia Global Sport pekee unapata info mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Baada ya klabu ya soka ya Yanga jana rasmi kuzindua jezi zao za msimu wa mwaka 2022-2023 kupitia ukurasa wa Instagram wa msemaji wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Haji Sunday Manara ambaye kwa sasa hivi amefungiwa kujihusisha na soka, ameandika hivi. Posti ya kwanza ameposti jinsi jezi ambavyo zilikuwa zinatengenezwa, nazungumzia matilio yake, akaandika hivi, hapo vipi? Posti ya pili ameposti video ambayo inaonyesha jezi za nyumbani, za ugenini, akaandika hivi, Sheria Ngowi, wewe ni mbunifu hasa my bro, hii ndio maana ya jezi ya klabu kubwa. Umetukumbusha mbali kwa kuwataja malejendi wetu waliotupa heshima wananchi. Kwangu mimi hizi ndizo jezi nzuri na zenye maana kuliko jezi zote zilizowahi kuvaliwa huko nyuma katika nchi hii. Ukibisha tuleteeni magagulo yenu tuyaone. Akamalizia kwa kuweka vi-emoji, akaandika beauty beauty, akamtagi Sheria Ngowi ambaye mbunifu wa jezi za Yanga. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global TV Online, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.